Mgomo wa wauguzi nchini umeingia siku yake ya 8 hii leo bila dalili zozote za maafikiano baada ya wauguzi hao kuandamana hadi makao makuu ya baraza la magavana hapa Nairobi wakitaka kuwasilisha malalamishi yao bila kufanikiwa. Wauguzi hao wanadai serikali za kaunti zimepuuza makubaliano yaliyoafikiwa kati ya pande hizo mbili na kuahidi kwamba hawatarejea kazini hadi makubaliano ya pamoja yaliyoafikiwa kati ya pande hizo yatakapotiwa saini na kutekelezwa kikamilifu. Lakini baraza la magavana limekariri kwamba mgomo huo sio halali kufuatia agizo la mahakama kwa wauguzi hao kurejea kazini. Ben Chumba anatusimulia zaidi.
Mzozo kati ya wauguzi wanaogoma na baraza la magavana nchini ulidhihirika wazi nje ya makao makuu ya baraza la magavana hapa Nairobi. Wakiwa wamebeba mabango na kuimba nyimbo, wauguzi hao walitaka kuwasilisha malalamishi yao kwa magavana, wakisema hawataondoka hapo kabla ya malalamishi yao kusikilizwa.
Saini CBA ndo turudi kazi. Umesikia nyinyi?
Lakini walizuiwa kuingia kwenye afisi hizo na hakuna gavana aliyejitokeza kupokea malalamishi yao, huku viongozi wa wauguzi hao wakidai serikali za kaunti zinapuuza malalamishi yao.
Leo hii wamesema hawataweza kuzungumza na sisi, na sisi tunasema bila huo mkataba haturudi kazi. Tutaonyesha maana yetu kwa hii nchi ni gani.
Wanadai magavana hao hawajatekeleza makubaliano ambayo yamekuwa yakiafikiwa kati ya pande hizo mbili, ikiwemo utekelezaji wa mapatano ya pamoja kuhusu mishahara na kuajiriwa kwa masharti ya kudumu wauguzi wa mpango wa afya bora kwa wote.
We hear that they have a PNP payslip, but nobody has given them a letter acknowledging them as being on PNP status. Nobody is talking about their gratuity, and therefore we think that is duping us into work.
Tulifuata sheria zote na tukabaki na suluhisho moja ambao ndio iko hapa leo, kugoma. Tunagoma mpaka dakika ya mwisho.
Huku wauguzi hao wakiandamana nje, magavana walizungumzia swala hilo wakati wa mkutano wao kuhusu hali ya ugatuzi nchini.
There is a court order which has suspended these strikes. And even as we speak and as they went on strike, negotiations for a new CBA were already ongoing. So we don't know what they're striking about.
Licha ya wito wa magavana, wauguzi hao wameapa kutorejea kazini hadi matakwa yao yatakaposhughulikiwa kikamilifu.
SRC gives a no objection. The CBA be registered in the same courts that gave us this union. And then that is the time that the general himself, Seth Panyako, will give an order for us to go back to work.
Huku pande hizo mbili zikidumisha misimamo yao mikali, mgomo huo unaendelea kukatiza huduma kwenye taasisi za umma kote nchini na kuacha wagonjwa wakihangaika.
If some healthcare worker in a particular county decides in spite of all that they're not coming to work, it just means they don't want to work. I leave that to the individual county public service boards and individual county administration to deal with it.
Ben Chumba, Darubini.